Wangu aweze kuwa na mpango huu wa kando, na hata maneno yale hayakuwa ya kweli, na huyu mume akaweza kuangamia na huyu mke akabaki hivyo mpaka wa leo, watoto wanalia. Msomaji wangu,
Ĩĩ, thoma hau mzee.
hebu nimalize hiye fungu hilo la saba ili niweze fungu la nane ili tuweze kumaliza kipindi hiki cha familia. Wakorintho ni wa kwanza 13 fungu la nane.
Kitabu, mwalimu, ni cha Wakorintho wa kwanza
13 fungu la nane.
13. Basi maandiko matakatifu yanasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Naam, mwalimu wangu. Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Asante sana. Upendo haupungui neno lolote. Msikilizaji wangu, jioni ya leo, hebu tukaweze kuzingatia jambo hili la mapendano, upendo katika nyumba zetu. Tujue ya kwamba ni wapi tulipoenda kinyume, ni wapi ambao ndoa iliingia shida, upendo ukapungua katika nyumba zetu, mapenzi yakapungua katika nyumba zetu. Maana utakapojua ya kwamba nilienda njia hii, upendo ukaweza kupungua, tuweze kulilia ule upendo wa kwanza, ule upendo ambao ulikuwa huwezi ukakaa dakika 5 bila kumpigia mpenzi wako kabla hamjaoana. Lakini je, ndoa iliingia lini wakati tunapooana na watoto wanapokuja mibaraka katika nyumba zetu? Maana wakati watoto wanapoingia katika ndoa, upendo unaendelea ukipanuka, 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 badala ya kupendana zaidi na zaidi na kuwa pamoja pamoja katika ndoa zetu. Jamani, watoto ni mibaraka. Hata kama watoto hatukubarikiwa katika nyumba zetu, wasiweze kufanya ndoa zetu zikaweze kuvunjika, maana watoto ni nyongeza katika familia. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo, watoto ni nyongeza, na kama hiyo nyongeza Mungu hakukuongeza, kwa nini fujo ianze katika familia? Kwa nini upendo uweze kupungua katika familia? Watoto sio wanaleta upendo katika familia. Upendo ni wa watu wawili katika nyumba zetu, mume na mke. Tunapopendana na kudumisha ule upendo wa kwanza, ndoa zetu zinaweza kusimama katika jina la Yesu. Jioni ya leo, Mungu aweze kututendea mambo makuu na ya ajabu katika familia zetu. Siku ya kesho tutaweza kuangalia mambo matatu. Jambo la